Ya, ni saa ya neema, ni saa ya neema kabisa, na nichukue fursa kukukaribisha katika kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli. Na ni wakati wake tu wa kuzungumza ile neema yenyewe na kweli yenyewe kabisa. Kama kawaida yetu kila siku ya Jumatano tunakuwa mubashara, tunazungumza tuna wewe katika hii saa ambayo tunazungumza kuhusu familia. This time kuna namna tunaongea kuhusu familia inakwendaje, na wakati mwingine tena tunakuwa na wewe mubashara siku ya Ijumaa saa 5 pia mpaka saa 6. Yote hii ni kwa sababu tuna Roho Mtakatifu, Holy Spirit, the Christ himself ametushuhudia kwamba tuzungumze kuhusu familia, kwamba familia is the issue. The Injili, the gospel is for the family. Injili ni kwa familia. Kwa hiyo tuko hapa. Naitwa Kristo Caesar. Wengine mnaniita mzee wa neema, lakini nipo na wageni leo, na niko na Kristo mwingine kama kawaida, Kristo.
Yeah, Kristo Oscar.
Yeah.
Wow.
Yeah, that's it. Lakini leo tuko na Kristo wengine wengi wao wametoka, watakwambia, tuambie tu bwana Kristo hawa.
Yeah. Mimi ni Kristo mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu aishie mbinguni, lakini hudumu kutoka Kenya.
Yeah. Yeah.
Kule Kenya wananiita Daktari Stanley Kamau.
Dr. Kamau.
Dr. Kamau ama SK.
Wow.
Son of the Kingdom.
Son,
Son of the King, wow, wow.
Mwana wa ufalme.
Dr. SK.
Mwana wa ufalme.
Yeah, brother there.
Na mimi naitwa Samuel Jenga, na pia mimi ni mwana wa Mungu anaishi pale Nairobi, Kenya.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
That's very good. Yeah, hii ni team. Hii ni team kabisa. Hii ni team kabisa ambayo tumekuwa tunatangaza semina. Tunasema tutakuwa na semina na mtumishi wa Mungu ambaye anatokea Marekani, Profeti Michael
Michael. Shatu.
Shatu.
Shatu. Na ameshakuwa nchini kuanzia jana, ameshuka kabisa kabisa, yuko nchini na yuko tayari kwa ajili ya semina. Lakini pia tulisema kwamba tutakuwa na doctor. Yeye amesema anaitwa Dr. SK, mwana wa Mungu kabisa, Kristo kutokea kule Kenya.
Yeah.
Lakini na tuko na ndugu yetu
Samuel.
Samuel.
Samuel. Tunakwenda kuzungumza wiki hii. Wiki hii ni wiki ambayo inaenda kuzungumza maneno ya hatari. Jana ndugu zetu walipofika tu tumekaa mahala, basi tukawa tunazungumza tu pale na meza ya Bwana inaendelea na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yaani Michael alizungumza vitu vya hatari sana, Apostle.
Yeah.
Yeah.
Alizungumza vitu vya hatari, alizungumza vitu vya hatari, nikasema what is this?
Yeah. This.
Kwa hiyo itakuwa amazing. Mimi nikuambie tu wewe ambaye unatusikiliza popote ulipo, usione tashwishi, usione mbali ulipo.
Mm.
Chukua hatua tu, hebu kimbia, njoo Grace Club. Kuanzia saa 10 tunaanza saa 10 tunakutana pale Grace Club, tunazungumza maneno. Dr. SK yuko,
Samuel.
Samuel.
Samuel yupo na Michael yupo,
Michael.
Yeah.
niko mwenyewe Pastor Caesar, Kristo Oscar pia yupo.
Yeah.
Yani ni maneno juu ya maneno, ni maneno juu ya maneno, yani uzima tu, yani
Yeah. Yeah.
Uhai kabisa.
uhai tu, hamna, yani giza haitakuwemo, yani haitatamkwa, yani ni life, ni life and life and life abundantly.
Life abundantly.
Abundantly.
Yeah.
Praise the Lord.
Kristo Oscar.
Yes, sir.
Wow.
Wala me.
Mimi nimefurahi bwana.
Yeah, me. Yeah, sana sana.
Unajua jana ulikuwa unaniambia this is a new experience. This is a new experience.
Yeah, very new.
Unajua tunapopata ndugu zetu, rafiki zetu ambao tumekuwa tunashirikiana nao tu online kwenye mitandao, kwenye nini, alafu all of a sudden mnakutana
Ndio.
Tena.
kwa pamoja, inaleta experience mpya kabisa, especially mnapokutana kwa ajili ya ministry, kwa ajili ya kazi ya Kristo.
Pamoja. Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah. Yeah.
Yani inaleta test nyingine.
Yeah. Yeah.
Eh? I don't know that.
Na ni huduma ya familia.
Eh?
Yeah,
Yeah, it's a family.
Sisi ni wa
familia.
Sisi
Yaani ni
familia moja.
ndio familia.
familia inakutana.
Yeah, familia yani maana
Yeah,
Familia moja.
yake ni kwamba familia
Familia kutana.
inakutana.
inakuja pamoja.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sababu sisi ni watu wa familia moja.
Yeah.
Yeah. Mm.
Na sio familia kwa sababu ya rangi ya maruga.
Mm.
Ah ah.
Ni familia kwa sababu tumezaliwa
Mm-hmm, mm-hmm.
Yeah.
na baba
Na baba
Na ya baba
mmoja.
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 Sio kwa sababu ya damu
Aha.
Ah ah.
Mm-mm.
ama sababu ya mwili
Mm-mm.
Yeah, ah ah.
ama sababu ya hisia za binadamu.
Ah ah.
Mm-mm.
Tumezaliwa na Mungu
Na baba mmoja.
Na Mungu.
mwenyewe.
Na tunapozaliwa tunakuwa jamii moja,
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Jamii moja.
familia moja.
Yeah.
Mm-hmm.
Kristo anakuwa ndiye kifungua mimba, ndiye wa
Mm. Yeah.
Yeah.
kwanza, ndiye
Wa kwanza.
Ndio mzaliwa wa
mzaliwa wa kwanza,
Yaani kaka yetu mkubwa.
kwanza.
kaka yetu mkubwa.
Kaka yetu mkubwa.
Na yeye
First born.
First born among the brethren.
Yeah. Yeah.
hana aibu, haoni aibu
Kutuita.
Kutuita.
kutuita kaka zake, ndugu zake.
Ah. Yani.
Na hii familia haina mipaka, haina rangi, haina kabila,
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
haina nchi,
Yeah.
Yeah.
zote tunakuwa familia moja.
Yeah.
Familia moja.
Yeah. Yeah.
Yeah, sababu tumezaliwa na baba mmoja.
Yeah.
Tumezaliwa katika ukoo moja
Yeah.
Katika ukoo mmoja.
na tabia zetu lugha
Ngoja
Tunazungumza lugha
moja.
kwanza, ukoo wetu ni upi kwanza?
moja.
Mimi nimesahau kidogo. Ukoo wetu.
Ukoo wetu ni uungu.
Wa Mungu.
Ni Mungu mwenyewe.
Ukoo wa Mungu mwenyewe.
Kwa Mungu.
Kabila letu ni Mungu.
Yeah.
Tabia zetu ni za kiungu.
Ni kiungu.
Za
Yani
Za
kiungu.
hivyo.
kiungu.
Sisi ni wana wa Mungu.
Yeah.
Wamezaliwa na jamii hiyo.
Yeah. Kwa hivyo mambo ya Injili ni ya familia.
Ni ya familia.
Ya familia, yeah.
It's a family
Matters.
Business.
business.
Yeah, family
Yeah.
Matter.
business. Yeah.
Family business.
Yeah.
Yeah.
Na hiyo ndiyo hisia ya Mungu ndani.
Unajua unaposema hivyo unapata ile picha wakati brother, wakati wazazi wake wale wa kwanza walipokuwa wamemwacha afu wamemfuata kule hekaluni amekaa, anasema don't you see that I'm in my father's
Yeah.
That's business.
business?
Yeah.
Yani I see, biashara ya baba yake.
Biashara ya. Na hiyo biashara ilikuwa gani? Kuja kuanzisha familia yao.
Yeah. Yeah.
Ndio biashara ya baba.
Ndio biashara ya baba.
Yeah.
Sababu unapofanya biashara kuna ile unaweka kama deposit.
No?
Mm.
Ile first ile unaweka deposit, unapanda hiyo deposit ndio sasa upate faida.
Ndio.
Yeah, lazima uweke mtaji.
Na sasa huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Yeye ndiye alikuwa deposit ya kwanza ama mbegu ambayo ingemzalia Mungu mwenyewe
Yeah.
Yeah.
wana wengi.
Ndio.
Na ndiposa alisema nilikuja kutafuta kilichopotea.
Kilichopotea. Yeah.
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 Hii mambo ya familia ilipotea.
Ilipotea.
Yeah.
Na tukaona ni kama tunatenganishwa na Mungu. Hatuna uhusiano.
Yeah. Na Mungu.
Hatuna ule uwana.
Ndio.
Na Yesu Kristo mwenyewe alipokuja alileta urejesho ili sisi wenyewe tujue ni wana wa Mungu.
Wa familia. Yeah. Yeah.
Ile familia, coming together, alikuja kutushikanisha, kuturudisha katika uhusiano wetu na Mungu.
Yeah.
Kwa sababu wakati Adam alipoumbwa, ukisoma genealogy ya Yesu, inasemekana pale mwisho ya kwamba na Adam mwana wa
Oh. Yeah.
Mwana wa Mungu.
Mungu. Alikuwa ni mwana wa
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Mungu. Na ule urejesho ndio Kristo ametuletea kama
Yeah.
Yeah, wa wana wa Mungu.
familia wa wana wa Mungu.
Wa wana wa Mungu.
Familia irudi mahala pake.
Pake.
Mahala pake.
Rudi mahali pake.
Yeah.
Yeah.
Na ndiposa ninapokuona nasema huyu ni ndugu yangu, ni sehemu yangu ambao sikuwa nimeiona mbeleni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na tunapokutana tuna upendo moja, tuna lugha
Yeah.
Lugha moja.
Yeah, yeah.
moja, tabia zetu moja, zote ni za kiungu.
Yeah, yeah.
Culture yetu ni moja.
Yeah.
Moja tu.
Moja.
Culture yetu si ni moja.
Culture yetu. Culture ni moja.
Culture ipi hiyo?
Moja tu.
Yeah.
What is our culture anyway? Mimi napenda nijue haya mambo. Culture.
Unajua tunasema tamaduni zetu,
Culture, tamaduni zetu.
Tamaduni zetu.
Tamaduni yetu ni moja.
tamaduni moja yetu na tamaduni yetu ni uungu.
Ni uhungu.
Ni uungu.
Yeah.
Hakuna jambo lingine. Na uungu uko na uhai, uko na upendo, uko na umoja, uko na kunyenyekeana, una kukumbatia,
Yeah. Yeah.
Ndio tamaduni yetu.
kuheshimiana. Hiyo ndio tamaduni
Yeah.
Ndio.
Ndio tamaduni yetu.
yetu. Ndio tamaduni yetu.
Unajua ukiuliza hivyo, nakumbuka neno la katika kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Yesu mwenyewe, sijui kama nitalisoma.
Yeah, yeah. Unaweza anasema, yeah.
Tusomee ndugu yalo.
Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Na lugha. Yeah.
Sasa tulinunuliwa kutoka kabila zetu.
Yeah.
Zetu.
Mwanzo pale wakati sikuwa nimezaliwa tena, Wakenya wangeniita Mkikuyu.
Napenda haya maneno.
Yeah.
Lakini sasa nimenunuliwa.
Sio Mkikuyu.
Sio Mkikuyu tena.
Too much.
Katika nchi alitununua.
That is too much.
Yeah.
Kutoka Ukenya.
Sasa mimi si Mkenya,
Si Mwafrika.
Yeah.
si Mwafrika. Mimi ni mwana,
Umenunuliwa.
Mimi nilifikiri labda wewe sio Mkenya lakini Mwafrika.
nimenunuliwa.
Kumbe hata sio Mwafrika.
Mimi si Mwafrika.
Ai.
Sasa nimefanyika mwana wa Mungu, maana nimekombolewa,
Wa Mungu.
Yeah.
nimenunuliwa kwa ile damu.
Umenunuliwa.
So zote, hakuna Watanzania, hakuna Waamerika, hakuna Wakikuyu, hakuna Wachaga, zote ni jamii moja,
Yuko mtu mmoja mpya.
Yeah.
mtu mmoja.
Jamii moja.
Tunapozaliwa tena, na ndiposa katika Yohana 3 ule jamaa alipoenda kwa Yesu alimwambia nitafanyaje?
Yeah.
Sababu alifikiria ataingia kwa ufalme jinsi alivyo,
Kwa kufanya
Nikodemo.
lakini akaambiwa lazima uzaliwe tena.
Uzaliwe
Lazima uwe mtu mwingine.
mara yeah.
Uwe mtu mwingine.
Usiwe Myahudi. Mimi nijua Wayahudi makabila nani ni taifa takatifu.
Ndio familia
Tumefanyika taifa.
Sio Wayahudi.
Sisi ndio taifa. Taifa takatifu.
watu wa milki ya Mungu.
Watu wa miliki wa Mungu wamenunuliwa kama watu wa miliki ya Mungu.
Ana kama wacha mambo yako bwana, Kamau bwana.
Unajua lazima ukweli usemwe.
Kamau, Kamau bwana, Kamau bwana wewe, watu watakatifu Kamau bwana.
Kristo sisi watakatifu.
Nyinyi ndio watakatifu.
Si wataka vitu.
Ni watakatifu.
Watakatifu si watakamiki.
Na tumefanyika utakatifu wa
Utakatifu
Wa
Mungu.
wa Mungu.
Mungu.
Tumefanyia utakatifu wa Mungu.
I see.
Na utakatifu sio kitu tunatafuta. Tumefanyika, tunatembea katika utakatifu.
Mmefanyika. Yeah.
Chochote tunachoguza ni kitakatifu.
Yeah.
Sio kwamba tunajitahidi kama ili tuwe watakatifu. Tumefanyika kuwa watakatifu.
Tumefanyika
Tumefanyika watakatifu. Sasa tunatembea katika utakatifu.
Basi.
Maneno tuongeao ni matakatifu, tabia zetu ni takatifu.
kama yeye jinsi alivyo ndivyo
Ndivyo.
Ndivyo tulivyo.
tumefanyika tukiwa hapa duniani.
Hapa duniani.
Yeah.
Kwa yeah.
Waraka wa Yohana. Yeah. Jinsi alivyo ndivyo tumefanyika sisi tukiwa hapa.
Yeah.
I
Na
Come on.
see.
ametuzaa, aliyetuzaa ni mtakatifu, aliyetuita ni mtakatifu.
Yeah.
Kwa hivyo sisi ni watakatifu wake na tunaoneshana utakatifu wake.
Yeah.
Kwa hivyo ukitaka kumuona Mungu mwenyewe, unaniona mimi.
Yeah. Yeah.
Maisha yangu ni ya kiungu.
Yeah.
Hautai kutafuta kwingine. Mimi ndiye mwana wa Mungu, dhihirisho kamili la Mungu.
Come on.
The express image.
Yeah.
Mawazo yangu, maneno yangu, kutembea kwangu, kuwaza kwangu ni Mungu mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Sababu siishi tena.
Mm.
Yeye ndiye huishi.
We haupo.
Hauko.
Labda
Sipo.
Sipo.
Dr. Kamau, labda niulize kitu kimoja. Wewe unafanyeje mpaka hayo yote yanatokea na una flow unayaongea tu hivyo?
Sio mimi, ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye. Sio mimi. Sio mimi, ni yeye.
Wewe hata hujui inakuwaje.
Uliza hii chupa haijui na
Siishi tena.
I like it.
Ila maji yapo tu.
Hapo tu.
Ila chupa haijui.
Sasa unaona chupa haijui. Hii ni chupa tu.
Ni
Ni
Ni chupa tu.
container.
container hii, container.
Nimebeba tu.
Nimebeba tu.
Nimebeba.
Sasa ana flow tu ndani. Sio mimi. Na mimi na yeye ni kitu kimoja. Sasa ninaonapo ananena, anenapo ninanena. Awazapo ninawaza, niwazapo ni yeye. So, nilivyo.
Maana nina mawazo ya Kristo. Kwa hivyo ni
Yeah.
Mind of Christ.
yeye ndani yangu.
Yeah.
Ni yeye ndani yangu.
Yeah.
Kama kweli tumekufa pamoja naye,
Yeah.
Tushakufa.
tukafufuka pamoja naye, basi
Yeah.
Angalia.
tuwaze Kristo halipo.
Yeah. Yeah.
Yes.
Alipo.
Yeah.
Na mahali alipo ndipo
Ndipo nipo.
Ndio.
tupo. Maana tuko ndani ya Kristo.
Yeah.
Kwa hivyo Kristo yuko wapi?
Ndani yetu.
Katika mkono wa kulia wa Mungu.
Mungu, yeah.
Hapo ndipo tulipo.
Yeah.
Yeah.
Sio kwamba utapaa siku nyingine.
Na tupo. Tupo. Tupo sasa.
Alipokufa akafufuka, tulifufuka na yeye.
Na yeye.
Tunaketi katika kiti cha enzi na yeye.
Kwa mkono wa kulia.
Kwa mkono wa utawala.
Too much.
Hapo ndipo tupo. Hapo ndio tupo.
Na ndiposa Sauli alipokuwa anawatesa waaminio. Sauli alipokuwa tesa waaminio, alisikia sauti ikamuuliza, mbona nitesa mimi?
Yeah.
Sababu mbona nitesa?
Mbona unanitesa mimi?
Sababu alipoguza waaminio anamguza Kristo mwenyewe.
Anagusa Kristo.
Hakuwa anaguza waaminio, alikuwa anamguza Kristo.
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 Mbona unaniudhi?
Kwa unaniudhi? Mbona unanitesa?
Sauli, Sauli.
Wewe ni nani Bwana?
Sauli, Sauli. Sasa unaponiguza sio mimi unaguza, ni Kristo. Sio mimi.
Come on, sir, come on,
Ni
Yeah.
sir.
mimi.
Aya.
Na maneno yale yale Kristo akayarudia akasema, yale yote ambayo mtayatenda watu, hata wale wadogo sana katika ufalme, ni
Ndio.
Mimi mmenitendea.
mimi.
Mmenitendea.
Nilikuwa mgonjwa, hamkuja kuniona.
Sema Bwana, wewe lini hata ulikuwa mgonjwa au kuniletea chakula?
Nilikuwa njaa, hamkunipa chakula. Nilikuwa uchi, hamkunivalisha.
Chakula.
Lini mlipowafanyia wale wadogo
Yeah.
Wadogo mlifanyia
sana
Mlinifanyia mimi.
mimi.
mimi?
Hiyo inamaanisha nini? Kwa kila mwanadamu ndani yake kuna mbegu ya Kristo.
Yuko Kristo.
Kwa kila
Kila
Kuna
kwa
mwanadamu.
mbegu.
kila
Kila mwanadamu, kila mtu anatakiwa kujifahamu hivyo kwamba ndani yangu kuna mbegu ya Kristo, mimi nina uhai wa Mungu.
Yeah.
Kila mwanadamu.
Lakini shida kidogo ni kwamba dini ilidanganya watu, ilipoteza watu.
Yeah.
Watu wakakosa ule ufahamu, iliweka kizimbo mbele, watu wakafungwa macho.
Yeah. Mm. Ndio. Yeah.
Sasa wanajiona wametenganishwa na Mungu.
Yeah.
Ule uhusiano haupo tena.
Haupo tena.
Dini imedanganya watu sana. Lakini wakati huu tunashukuru Mungu kwa sababu ameleta ufunuo, watu waweze kurudi pale kujifahamu, kujifanya familia.
Kwenye familia.
Kwa sababu kama ule kijana alikuwa mpotevu, aliporudi pale, yeah, hata babake alishangaa.
Mm.
Yeah, kwa sababu kijana ndiye alikuwa mpotevu, babake hakuwa na kizibo, hakuwa na kizuizi.
Mm.
Na ile shida tena zaidi, hata huyu ambaye alibaki nyumbani alikuwa amepotelea pale pale.
Naye alikuwa na shida.
Yeye nafikiri yupo.
Amepotelea pale pale.
Kumbe naye ameshapotea.
Amepotea nyumbani.
Hiyo nimeipenda sana hiyo. Hiyo nimeipenda zaidi hiyo.
Amepotea. Kusema kweli, aliyepotea hata sio ule. Ni
Huyu
Ni huyu.
huyu alikuwa ndani.
aliyebaki.
Yeah. Na ndio maana yule alizawadiwa hata viatu, joo na nini
Yeah.
Huyu alikuwa amebaki anauliza, mimi nimekuwa hapa kwa hizo siku zote hujawahi nipatia.
kuifanyia. Yeah.
Akaulizwa, kwani hujui kila kitu hapa ni chako?
Haya yote
Kwa hiyo alikuwa amepotea na hajui.
Amepotea.
Amepotea ndani hapo hapo.
amepotelea pale.
Na anajiona kama yeye ni servant, slave. Na yeye alikuwa son.
Mtumishi.
Nataka kuambia kila mtu, hata unayotutazama, wewe ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Wewe ni, wacha umepotelea ndani yako wewe mwenyewe.
Ni familia.
Inabidi ujianze kujifahamu.
Ay, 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 ay.
Sasa mtu amepotelea ndani yake mwenyewe.
Ndani yake mwenyewe.
Ndani yake mwenyewe.
Unajiita Mkenya, unajiita Mwafrika, umepotelea humo ndani.
Umepotelea humo.
Ni wakati wewe sasa uanze kujitambua wewe ni mwana wa Mungu. Na mbegu ya Mungu na uhai wa Mungu uko ndani yako.
Basi. Na Mungu ni
Na ndiposa viumbe vyote vinalia vikitamania
Na yote
Si unuo wa wana wa Mungu.
ufunuo wa wana wa Mungu.
Yeah.
Na mwana wa Mungu atafunuliwa kutoka ndani yako, sio nje, ndani yako.
ndani yako. Sio nje. Sio nje.
Anasema wale watakaoniamini mimi, mito ya maji ya
Yeah.
Ya
Ya maji
uzima
uzima.
inatoka.
itatoka kutoka ndani yake.
Yeah.
Yeah, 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 yeah.
Na hiyo mito itaanza kuleta uhai, italeta mabadiliko, italeta uungu mpya katika kila mahali.
Yeah. Yeah.
In fact, tunapojitambua hivyo, kanisa linatoka kwa mijengo linarudi kwa familia.
Linatoka kwenye jengo linarudi kwenye familia.
Kwenye familia, linarudi nyumbani.
Kwenye jengo linarudi pale, narudi pale.
Linarudi nyumbani kwenye familia.
Yeah. Sababu familia ya Mungu sio katika jengo, ni katika pale pale penye mke na mume na watoto.
Mm. Mume na watoto.
Ndipo familia ya Mungu.
Hapo sababu inasemaje katika kitabu cha Malaki kwamba Mungu aliwaleta pamoja mume na mke, akawafunganisha roho na mwili, kwa sababu alitaka kutoka katika hii ndoa kuzaliwe kizazi cha uungu.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo familia ile ya kwanza kabisa ya Mungu pale ni nyumbani kati ya mke na mume.
Yeah. Na mume. Yeah.
Hiyo ndiyo foundation.
Yeah.
Kwenye familia ya Mungu.
Hiyo ndio familia ya Mungu hapo.
Ya familia ya Mungu. Yeah.
Kwanza unapozaa hawa watoto wanapozaliwa katika hiyo jamii, sio watoto wako, ni kizazi cha Mungu.
Mm. Cha Mungu.
Unamzalia Mungu kizazi. Kwa hivyo katika ndoa, wakati mke na mume wanaletwa pamoja, hawaleti pamoja wajizalie hao watoto. Ni Mungu, ni Mungu, na ni Mungu amewalete
Wamzalie Mungu watoto pamoja.
Pamoja.
pamoja kwa kusudi lake, sio kusudi lao.
Kwa kusudi lake.
Kwa kusudi wameaminiwa,
Wameaminiwa.
Wameaminiwa.
wamekuwa delegated.
Wamepewa dhamana.
Ya, na Mungu, nyinyi nataka kuwatumia. Kwa hivyo hiyo ndoa sio yao.
Come on, sir.
Hiyo sio yao.
Ngoja
Si yao.
Preach it.
kwanza, ngoja kwanza. Hebu mwambie mtu mmoja.
Ya.
Ndoa sio nani?
Mwambie tu mtu mmoja.
Ndoa si yako.
Ndoa sio ya nani? Ngoja ngoja.
Sio yako wewe. Wewe mke, ndoa sio yako. Wewe mume, ndoa sio yako. Ni Mungu aliwalete pamoja kwa kusudi lake.
La lake.
Mumzalie nani?
Matu.
Mtoto. Kwa hivyo hata hiyo ndoa unatakiwa kuipanga kulingana na mwenye ndoa.
Kwa mujibu ya mwenye ndoa.
Mwenye ndoa.
Ndoa sio yako.
Sio yako.
Kwa sababu hata yule mtoto Mungu anamtia ndani yako, Mungu alikuwa amemjua
Sio yako.
Kabla.
Kabla
Kabla.
kabla. Kumbuka maneno ya Yeremia ya kwamba kabla mamake hajadunga mimba,
Yeah. Nalikujua. Hajatunga mimba. Yeye alimjua.
Mungu alimjua, alikuwa naye kwenye
Mungu alimjua. Alikuwa naye, alikuwa na
Alikuwa naye.
mawazo yake.
mawazo yake.
Sasa huyu ni ngoja nimpitishe pale.
Kwa hivyo kila mke na mume lazima wajue tunacholeta hapa duniani ni cha mwenyewe.
Yeah.
Kwa hivyo tukipange kulingana na mawazo ya mwenyewe.
Na kikija tukiangalie kama tumepewa dhamana ya kitu cha mwenyewe.
Cha mwenyewe.
Ya, cha mwenyewe
Hata
Na mwenyewe ni Mungu.
Yeah.
ni Mungu.
Na unajua mnavyosema hivyo imenikumbusha hata Samson.
aha.
Samson wakati anazaliwa,
Yes.
Azaliwa.
familia yake ilivyoanza kupewa oda
Oda.
Order.
kwamba huyo mtoto mtamlea hivi, kilevi hakitaingia kinywani mwake kwa sababu kwangu ni hivi na
Ya, mtamlea hivi hivi wake hivi,
Hivi na hivi.
hivi na hivi na hivi, na kusudi lake ni hili.
na kusudi lake ni hili. Kwa hivyo hata Manoa alimwambia mke, hebu tuitie huyo aliyetuzungumza aje atufunze jinsi ya kulea huyu mtoto wake, sio wetu.
Yeah. Ehe. Ndio. Wa kwake.
Ni kama tu hata vyombo katika nyumba.
Ndio.
Unaponunua viti, unatoa sufuria, unaleta, unazileta sababu uko na kusudi.
Ehe. Aziko pale kwa ajili ya wenyewe.
Mwenye kuzinunua ni ako na kusudi.
Kusudi.
Anajua meza itakaa hapa. Sufuria iwezi kujitoa kutoka katika meza, irukaruke ikiendelea.
Mwenye kuinua ndiye anajua kusudi lake la sufuria.
La sufuria.
Na ndiposa sasa huyu baba lazima aweze kufahamu mawazo ya Mungu ni yapi katika hilo ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mawazo ya Mungu ni yapi?
Ni yapi?
Mapenzi ya Mungu
Kwa hivyo tunapoanza ndoa pale, tuanze kabla ndoa haijakuja, lazima yule kijana ambaye hajaoa,
Yeah. Hmm?
kwa sababu Mungu kabla ya hajapatia Adamu mke alikuwa na mambo kadhaa.
Yeah, yeah. Ndio.
Jambo la kwanza, kulikuwa na uhusiano wa Mungu na Adamu,
Ndio. Ndio.
na Adamu.
relationship, kulikuwa na ule uhusiano,
Ehe.
Uhusiano, ushirika.
Wa ushirika wa
ushirika.
Ya.
Kwa hivyo kijana yeyote ambaye hajaoa, jambo la kwanza si kutafuta msichana mrembo, ni uhusiano
Mungu na Adamu. Yeah. Ah ah.
Uhusiano wake.
wako na Mungu.
Na Mungu.
Uhusiano wako na Mungu, jambo la
Na Mungu. Huo ndio jambo la kwanza.
Hilo ni jambo la kwanza.
kwanza.
Yeah.
Ni kama sasa samaki ukitoa na uhusiano wake na maji itafa.
Mhm. Na maji. Basi itakufa.
Hakuna uhai tena
Hakuna
Hakuna, inaweza ruka ruka siku kadhaa lakini imekufa. Kwa hivyo uhusiano wa samaki na maji ndio unafanya samaki endelee kuishi.
iendelee kuishi
kuishi,
Yeah.
na ikaleta hata mazao mengine.
Mazao.
Yeah.
kwa sababu shida ambazo tunaziona kwa ndoa, watu wanajaribu kutafuta suluhisho, counseling nini, lakini ni kwamba uliye naye hana uhusiano na Mungu.
Yeah. Yeah. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Na Mungu.
Kwa sababu jambo la kwanza, kijana yeyote lazima awe na uhusiano na Mungu.
Yeah, yeah. Lazima uhusiano na Mungu. Yeah.
Jambo la pili Mungu alimpatia Adamu ni majukumu, mambo ambao alitarajia afanye. Ampatia shamba,
Sio mke kwanza. Alipewa majukumu
si mke, majukumu
Majukumu, mission. One.
Kabla ya mke
kabla ya mke.
kabla ya mke.
akapewa mission kwanza.
Yes.
Fanya hivi.
So akajifahamu.
Fanya hivi.
Kwa hivyo yule kijana lazima ajifahamu, kusudi langu
Yeah.
Mhm.
hapa duniani ni gani, ili katika lile kusudi ndiposa atapatiwa msaidizi
Yeah.
Kwenye hilo kusudi.
wa kusudi lile.
Hapo mnaposema kuna kitu fulani hapa kinafanyika. Nafikiri labda Tanzania kwenu hakijafika. Yaani kuna kitu tunakiita Mario. Mario ni kijana ambaye ananunuliwa na mwanamke, anatunzwa na mwanamke, anahudumiwa, anahudumiwa na ameoa.
Anatunzwa na mwanamke. Yaani anamkaga tu, anahudumiwa tu. Mwanamke ndio anatafuta hela.
Yaani huyo mwanamke ameoa.
Jukumu lake ni gani lile?
Sio tu hapa Tanzania.
Jukumu lake ni gani?
Yeye jukumu lake ni kitandani tu, basi anakuwa amemaliza, yaani hana mambo mengine.
Oh.
Oh my my. Angalia, Adamu alikuwa shughulini, hata hakuwa anafikiria kuhusu kuoa.
Yeah. Yeah.
Alikuwa na uhusiano na Mungu, anatenda kazi aliyopewa, anatunza mali.
Ndio. Pewa, ndio. Mali aliyokabidhiwa.
Hata kama nabii, mali alikuwa nayo, kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na ng'ombe,
Ndio.
Na zote ameshaziita, hii ni dhahabu, hii ni ng'ombe, hii ni mbuzi, hii ni
dhahabu, ako kazi, ako na mali yake.
Yeah.
farasi.
Pia ako na neno, sababu anaambia usiguze huu mti.
Yeah.
Ile vile anatakiwa utaratibu wa mambo.
Yeah.
Sasa alikuwa na uhusiano na Mungu, alikuwa na utaratibu wa kufanya mambo, alikuwa na utajiri, na pia amepewa jukumu, huduma ambayo anafanya.
Vyote. Ndio. Yeah. Ndio. Jukumu. Yeah. Yeah.
Ili hayo mambo manne yazidishwe zaidi, akapewa msaidizi.
Yeah. Yeah.
Mungu akasema,
Hii kazi.
hii kazi hii,
Inahitaji msaidizi.
Neema.
neema hii, inataka iongezewe hapa.
Neema.
Ndio
Kwa hiyo hapo unavyosema Dr. Kamau kwamba mwanamke analetwa pale kama msaidizi.
msaidizi wa kuzidisha zaidi.
Msaidizi.
Sio kwamba mwanamke anakuja na mission yake.
Anakuja kusupport.
Eh?
Anakuja kusupport.
Maana sasa hivi ni kama wanawake wanavyokuja wanakuwa na misheni zao, yani
Yeah, wana mikakati yao.
Ni kwa sababu, ni kweli kwa sababu wale wanaowaoa hawana
ana maono yake, ana nini
Hawana.
misheni.
Ah!
Hawana.
Ngoja kwanza, wale wanaowaoa wanakuwa hawana mission.
Hawana. Hawana. Hawana
Kwa hiyo
Hawana mission.
misheni.
inabidi mwanamke haje na mission.
Yeah.
Yeah.
Haji anakuja kule mission yako ni gani? So wewe naye kuja kusaidia, unataka kujiuliza nakuja kusaidia nini?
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 Kufanya nini?
Nini?
Kuzidisha nini?
Nini?
Kuongezea nini?
Nini?
Kwa sababu vile nimesema, angalia wakati huu wanaoomba sana manyumbani ni wanawake,
Okay.
Yeah.
ndio wana uhusiano, kwa sababu wanaume wale wamewaoa hawana uhusiano
Uhusiano
Na Mungu.
wa Mungu. Wanapoamka asubuhi, mwanamke ndiye anaomba. Wanapokula chakula, mwanamke ndiye anaomba. Wanapolala jioni, mwanamke ndiye anaomba. Angalia makanisani, walio wengi wanawake.
Ni wanawake.
So ndiposa sasa ndio wanakuja na misheni, maana waliowaoa hawana chochote.
Hawana mission.
Na Mungu sasa ameanza kurejesha kila mwanamume pahali panapostahili.
Yeah. Mm-hmm.
Mahali anapokuwa na uhusiano na Mungu, anarejesha sasa ili familia, mzee ama mme wa lile boma anaweza kujua mawazo ya Mungu.
Na Mungu.
Yale mawazo
Mind of Christ.
The mind of Christ.
anayafundisha jamii yake kama msingi. Haya ndiyo mapenzi, huu ndio mpango wa Mungu,
Ya Mungu.
Yeah.
hii ndio njia Mungu anataka tufuate.
Tufuate. Yeah.
Naam.
Na hapo sasa ndio foundation. Kwa sababu inasemekana wakati foundation zitakuwa zinatikizwa, wenye haki watafanyaje?
Yeah.
Fanyaje?
Wanatakiwa kurejesha hiyo foundation kabisa.
Yeah.
Na foundation ya familia
Ikae kabisa.
Yeah.
na nchi na society ni wanaume.
Yeah.
Ni wanaume.
Mi naomba unisaidie kitu kimoja Dokta Kamau na
Samuel.
Samuel.
ndugu yangu Samuel hapa. Tumekuwa na changamoto moja pia ambayo inasumbua sana kwenye hii jamii. Wako vijana ambao anataka kuoa na labda amempenda binti, ila yule binti amekuwa much educated, yuko mbali sana kimasomo, kielimu na hata kifedha, yani uchumi wake umekaa vizuri.
Kimasomo.
Sasa inafika mahali ambapo yule kijana anashindwa kuingia kwa yule binti, ingawa anamhitaji, lakini kila akiangalia anashindwa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kijana ana fight angalau uchumi wake naye ukae vizuri ili aweze yani kama kumbit kwamba naweza nikampata na akanisikiliza.
Aha. Ile
Sasa imekuwa inaleta shida sana na hayo makimbizano.
hiyo makimbizano haya.
Na imefika mahali vijana wanashindwa kujitosa kuoa kwa sababu yani akiangalia huo uwezo na binti yuko tayari, ila uwezo wake ni mkubwa, mwingine ana kiwanja, mwingine ana nyumba, mwingine ana gari.
Kabisa.
Sasa hiyo imekuwa ni mtihani. Hebu labda Kristo ongea hapo.
Kristo anasema hivi, hayo mambo ya mshahara, manyumba na nini, sio hiyo ambayo inatakiwa kustua mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kile ambacho huyo mwanamke anatazama, anatafuta ni maono.
Yeah.
Hii mali yote tutaielekeza wapi?
Wapi? Hebu irudie tena.
So mwanaume, kuna maswali matatu mwanamke kila wakati anauliza mwanaume.
Yeah. Yeah. Ndio.
Jambo litoke hapo, mwanamke huuliza unaonaje?
Unaona?
Unaona aje? Nipe maono ya hili jambo ili support hii maono.
Yeah. Maono. Yes.
Ya pili anauliza umepangaje? Mipango.
Unaonaje?
Unaonaje?
Na umepangaje?
Umepangaje?
Umepangaje? Ya tatu, unawazaje? Unafikiria nini? Idea gani uko nayo hapa?
Hebu rudia. Hebu rudia kidogo. Hebu rudia kidogo. Nani anasema hayo kwa nani na anayasemaje? Yaanze upya. Nataka huyu ayasikie vizuri, na inawezekana kuna mwingine amechelewa kuchukua
Yeah.
Anaandika.
nani,
Yeah.
Yeah.
anaandika. Hebu yarudie kidogo.
Kuna mambo matatu. Kila wakati, kwa sababu mwanamke ni kazi yake ni kubeba mbegu.
Yeah.
Mbegu.
Mbegu. Na mbegu inatoka kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Na zile mbegu ambazo mwanamke anatafuta kila wakati. Ya kwanza, unaonaje?
Mwanamke anatafuta
Anatafuta.
Yeah.
Sababu anataka kupatiwa maono.
Unaonaje? Yeah.
Ayashike hayo kwa mwanaume.
kutoka kwa mwanaume.
Alete hayo maono, ayatekeleze. Hiyo ndio mbegu, maono. Kwa hivyo mwanaume,
Yaani kwa hiyo mimi nachukua maono naweka kwa mwanamke.
yes,
Mwanamke anatunza maono na kuyafanya yatokee.
Yeah.
atokee. Kwa hivyo wanaume lazima tuwe na mawazo.
Wow. Wow.
Dream, dream.
Vision.
Vision, vision. Kama wacha nitumie tu mfano.
Yeah.
Aliyekuwa president wa Marekani, Obama, alianza kujifikiria mwenyewe, I can, I can, I can.
Ndio. Obama. Yeah.
Yes, I can.
Yes, I can. Akiwa peke yake, yes, I can be the president. Yes. Akaenda kwa mwenyewe bibi yake, yes, I can. Akasema, yes, we can. Yes, we can.
Yes, we can.
Yes. Walitokea pia na watoto wao wakiwa wote wanne. Wakatokea, yes, we can.
Yes, we can. We can.
Lakini nianza na nani? Na
Na yule mmoja.
Na yule mwenye
Obama mwenyewe. Yes, I can.
Yes, I can.
maono.
Mwenye maono. Akaitia nani ya mke?
Aliyetoa mbegu.
Aliyetoa mbegu.
Aliyetoa mbegu. Sasa mwanamke naye akasema, yeah, yes we can. Yes. So ikatoka kuwa yes I can, ikakuwa yes we can.
Yes, we can.
We can.
Na hiyo wakiwa wanne wakaiuzia Marekani yote, wakafanya hiyo.
Wakasema yes, we can.
Na
Na pengine kuguzia kidogo kuhusu swali la ndugu yetu. Ukisoma katika Mithali 31 utaona mwanamke ambaye ni mfanyabiashara ananunua
Yeah.
Kama merikebu.
Marekebu.
marikebu, mambo yale.
Yeah.
Ananunua mashamba,
Kwa hivyo mwanamke anahitaji mbegu.
mbegu.
Akipata mbegu ana uwezo, kama vile hata kikawaida ile mbegu ambayo unampatia mwanamke ni dogo sana, haiwezi onekana kwa macho, lakini kwa miezi 9 yule mwanamke anakupatia
Wanakupatia mtoto.
Anatoa mtoto kabisa.
mtoto wa kilo 3, kilo
Kilo 3.
Kilo 3.
3 kutoka kwa mbegu.
Lakini wakati imeingia ilikuwa haionekani.
Haionekani.
Unaona?
Ule ndiye uwezo wa mwanamke ambaye amenakiliwa katika Mithali 31.
Wa mwanamke amepewa mbegu.
Ule ndiye uwezo. Kwa hivyo hakuna cha kujidharau.
Yeah.
Usijidharau tena.
Yeah.
Bora tu uwe uko na mbegu.
Maono
Mbegu hata kama ni dogo namna gani. Yule mwanamke ni kweli anaweza kuwa na magari, mashamba, elimu, lakini hana mbegu.
Lakini hana mbegu.
hana idea hapo.
Anahitaji wewe.
Idea.
Na ukienda pale huendi kama parasite ati uone ati sasa nimewekwa.
Ah!
Hapana. Hapana, chukua nafasi yako.
No.
Yako.
Chukua nafasi yako.
Yeah.
Sababu anataka umwelekeze.
Yeah.
Mwelekezi.
No, no. No. Kama vile merikabu ni kubwa, lakini inaelekezwa na ile nanga.
Ndio.
Ni dogo, lakini ndio inaelekeza.
Ndio. Ndogo. Inaelekeza.
Farasi ni mkubwa, lakini yale matamu ambayo yanawekwa katika mdomo ndio yanamuelekeza. So mwanamke anaweza kuwa na hayo mambo yote na ni sawa.
Yote.
Ni sawa, lakini
Ni sawa kabisa.
Anaweza kuwa na mambo yote yale
Ni
hayo mambo yote
na ni
Na ni
sawa kabisa. Ni
sawa.
na ni
sawa.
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 Yaani maanake wanaume wasimuogope huyo mwanamke.
Ah ah.
Lakini wewe mwanaume jua uko na maono, uko na mipango na uko na idea.
Ehe.
Sasa mwanamke nipee tu idea moja, tutafanyaje? Nipee tu wazo. Ukimpea tu hilo wazo, analisukuma. So kazi ya wanaume ni kuanza kukaa chini na kujaza mawazo ya Mungu, mapenzi ya Mungu, maono ya Mungu. Na mwanaume anapea support.
Unajua unapozungumza hivyo, yani mimi yani kama unanizungumza mimi, yani kama unanizungumza mimi. Mimi nikiwa na mke wangu nilikiona hicho kitu na yeye alikiona hicho kitu. Yani yeye aliniona mimi kama mbegu na mimi nilimuona kama fertilizer wa ile mbegu.
Mbegu. Source of seed. Good.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo when mimi nikiongea nafikiri tunaweza tukafanya hichi, tukawa na hichi, tukaenda katika mtembeo huu.
Go. Hiki. Woo.
Yeah.
Yaani yule mama ilikuwa yani mkishazungumza kitu akikishika hivi,
Ukishasema
Yeah.
mpaka wewe mwenyewe unaomba pole, mama, mbona uko spidi sana? Sema, ah, si umeshaniambia.
Sema.
Umeshaniambia.
Yeah.
Umeshaniambia.
Yeah.
Yeah.
Hivyo.
Na
Let me do it.
Let me do it. Mpe tu idea.
Idea hii tunaifanya hivi, hii twende na hivi, hichi tukiite hivi,
Yeah. Hivi. Yeah. Yeah.
Yeah.
hichi tufanye vile hivi.
Bas.
kama mke wako ako hivyo, pia mimi wangu.
Aha.
Sababu ukifika pale Nairobi, mimi niko na shule ya msingi ambayo ndio ni shule kubwa
Okay.
Kubwa.
pale mtaani.
Wow.
Okay.
Na mimi sikuwa na hela, sikuwa na chochote, nilipata wazo.
Yeah.
Wazo.
Wazo.
Mke wangu akasema wow, akaleta hela, akasupport, tukaendelea na tumefika mahali tumefika kwa sababu yeye alipata ile mbegu.
That's wonderful. Uh-huh.
Mbegu.
Mbegu.
Wazo.
Iliingia, aliwaza, alipata na akalizalisha.
Aliingiza mbegu
Sasa katika ile mbegu dogo, sasa tumepata shule kubwa zaidi.
Mimi nimefika pale kwangu, naambia mke wangu sikia. Sasa nimekuwa nikinena Kenya mzima, lakini sijaandika vitabu. Nataka kunakili haya mambo
Kwenye vitabu.
kwa vitabu.
kwa vitabu.
Yeah.
Aliniuliza ni pesa ngapi? Vitabu ngapi?
Woo!
Akutolei manake
Akaniambia, nani support?
Ah ah.
unampa mbegu na
Idea. Nikamwambia sasa hizi vitabu zitaenda mahali sijawahi fika. Fikiria sasa nimeandika, nimenakili vitabu 9.
Na vimemove.
Nimemove. Idea tu. Akaona hivyo.
Kwa hivyo wewe unayetusikiza, yale mambo ambayo tunayasema ni kweli na ni yale tumepitia.
yeah.
Yeah.
Wewe mwanaume usijidharau.
Sijidharau.
Yeah.
Kile unacho ni kubwa sana.
Yeah.
Na ukisimama nafasi yako, in fact sasa vile alikuwa amesema misingi, kwa sababu ilikuwa imetingizwa, sasa Mungu ameanza kurejesha.
Kurejesha.
Kuna urejesho wa misingi.
Yeah. Yeah.
Na wewe mwanaume ujue wewe ndiye msingi. Kama vile Biblia inasema ya kwamba au mwanamume ndiye kichwa
Yeah.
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 pale. Kwa hivyo misingi inarudi. Kama vile Kristo ambaye ndiye msingi, ndiye kichwa cha kanisa.
Yeah. Yeah.
Vile vile imelinganishwa na mwanamume.
Ndio.
Kwa hivyo kila mwanamume, haijalishi miaka yako, Mungu anakurejesha.
Yeah.
Na ukisharejea kwa nafasi yako, familia itarejewa,
Familia italegea.
Itarejea.
Sasa kanisa ni nchi.
society, kanisa, nchi, mataifa.
Yeah.
Yeah.
Nani Dr. Kamau na Samuel.
Yeah.
Tumekuwa na series tunaongea toka huko nyuma, na last series tuliongelea kuhusu wajibu wa mwanamke na tukasema sana kuhusu hicho.
Yeah.
Na leo ilikuwa ni tunataka tuzungumze tu kuhusu baba, na imekuja so automatic, hata hatujawaambia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ghafla nakuta mnaongea kuhusu baba. This is divine kabisa.
Yeah, kuhusu baba, yeah.
Divine. Yeah.
Divine, divine, yeah.
Divine kabisa. Ila picha iliyopo especially kwa Afrika, Afrika na hasa makabila ya huko kwa makwetu huko Kuriani wapi, mwanamke anaonekana ni kitu ambacho it's nothing,
Mm-hmm. Nothing.
Yeah.
it's nothing. Leo tunaleta picha kwamba mwanamke ndio everything.
Yeah.
Sasa tunamwambia nini huyu mwanaume kuhusu jinsi anavyomtazama mwanamke na jinsi gani anatakiwa yeye asimame kama baba kwenye hiyo familia ili kuwezesha hivi vyote tunavyovizungumza vitokee.
Yeah. Vitokee. Yeah.
Pengine nianzie, ndugu yetu tusomee Mwanzo 1 mstari wa 26. Mwanzo 1:26.
26. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke.
Alimuumba mwanamume na mwanamke.
Mwanamume na mwanamke.
Kwa hivyo mwanamke sio second class. Tufahamu hapo.
Yeah.
Mungu alipomuumba mtu alimuumba mwanamume
Alimuumba.
Na mwanamke wa Mungu.
na mwanamke kwa mfano wake. Kwa sababu makabila mengi yamemchukulia mwanamke kama second class.
Kama ni second class.
Yeah.
No? Ni mtu wa chini, kama ni chombo, pengine ni chombo cha mapenzi, chombo cha kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Na wanaume wengi wanapooa, anaoa chombo cha kujitoshelesha,
Kujitoshelesha, kupika
Kupika chakula
kupika
chakula,
kwamba sasa hivi nilikuwa nakula hotelini, sili hotelini tena.
chakula, kitandani, kufua, wapi, kwa sababu anamuona kama ni
kufua nguo,
Chombo.
chombo cha kutumiwa tu.
chombo cha kutumiwa.
Yeye na sufuria na viti ni.
Lazima yale mawazo yaondoke, kwa sababu Mungu alimuumba mwanamke, mwanamume na mwanamke.
Mwanamke.
Hapo ndipo Mungu anaturejesha ili tuweze kuona ya kwamba mwanamke ana umuhimu wake katika ndoa. Unapoanza kutazama, kwa sababu sasa vile tumeleta na Mungu ametunenea ni kwamba kuna hii mbegu, kuna mahali inaingia. Kwa hivyo kuna majukumu ya mwanamke na mwanamume.
Yeah.
Kwa hivyo mwanamume ufanye majukumu yako, mwanamke afanye yake, ili familia iweze
Yeah.
Kwenda.
kuendelea.
Na huyu mwanaume ni kama ukiwa na mbegu na huna shamba, utapanda wapi?
Mbegu is nothing.
Nothing. Na wewe pia ukiwa na shamba na huna mbegu, there's nothing.
It's nothing.
Nothing.
Kwa hivyo lazima mbegu na shamba ziheshimiane.
Zikutane.
Kwa hivyo wote ni bora. Mwenye mbegu, mwenye maono, mwenye mipango aheshimu shamba hili ambapo litalifanya hii mbegu yake izidi
Aishi shamba.
Yote itokee mazao mengi
itokee. Yeah. Kwa hivyo maono ambayo uko nayo hayatatimia kama utadharau.
kama utadharau shamba.
Kwa hivyo hii ni mambo ya kuheshimiana.
Na hayo hayo ndio Kristo anatuona kama shamba. Anatuita kama sisi ndio shamba
Ni shamba lake.
Shamba.
Yeah.
lake.
Yeah.
Kwa sababu lile mbegu haiwezi kudhihirika duniani bila shamba.
Husband.
Shamba.
Ambayo ndio sisi.
Yeah.
Ndio ambao ndio sisi
Na maono ambayo yako nayo sisi ndio tutayatimiza.
tutatumia.
Mawazo aliyo nayo sisi ndio tunayatekeleza kupitia kwetu.
Yeah.
Anasema hivi, mimi natenda vile naona babangu akiwaza.
Yeah.
Mipango aliyo nayo ndio nayaitekeleza.
Yeah.
Kwa hivyo sisi na katika jamii lazima mawazo ambayo wewe mume uko nayo hayatatimia
Ndio.
Yes.
Mpaka.
kama huyu hayuko. Kwa hivyo unatakiwa kumheshimu sana.
Yeah.
Na wewe hautatimia.
Samahani dokta, kwanza hapo usipite haraka sana. Hivi mimi napata maana hii, ukisema mawazo ulionayo yanaweza yasitimie kama huyu hayupo.
Hayupo.
Mimi maana yangu ni kwamba tusipite hapo tukakuta kuna watu tunawaacha, kwa sababu kuna wengine anaweza kawa naye nyumbani ila akawa hayupo.
Lakini yupo nyumbani.
Sio kama mmenipata.
Ila mama alishaondoka.
Yeah.
Yaani uwepo wako kama vile ulivyosema kwamba yule mtoto mpotevu alikuwa anaonekana amepotea.
Yeah. Yeah.
Amepotea.
Ile ni fact, aliyekuwa amepotea ni yule aliyekuwa nyumbani. Yeye alikuwa anajiona yuko nyumbani lakini alikuwa
Nyumbani, yeah.
Alikuwa amepotea.
ameshapotea. Wewe unaweza ukawa na mwanamke nyumbani lakini kumbe mwanamke amepotea, wewe hujui.
Amepotelea ndani yake. Yeah.
Yeye mwenyewe.
Yaani hayupo. Yupo lakini hayupo.
Yupo lakini hayupo.
Hayupo. Shida kwanza ni huyu aliyemleta. Kwa sababu natakiwa kumwambia majukumu yake ni gani, uyafundishe. You know, kama vile Adamu alipopewa neno, alitakiwa afundishe huyu mwanamke ili alielewe. Kwa sababu huyu mwanamke ambaye alidanganywa na shetani ni kwamba hakuwa na ufahamu zaidi Yes.
Kuhusu aliloambiwa Adamu.
Kwa hivyo huyu ambaye ako na mbegu lazima ujue, umfahamishe yeye ni nani, ajitambue.
Sio kumfanya kama second class.
No. Wakati Kristo anajinunulia kanisa, analitakaza, analisafisha, analiandaa na kaa bila doa.
Yeah.
Halina doa.
Yeah.
Analifanyia kazi. Kwa hivyo mwanamke, mme, una jukumu la kufanyia mwanamke kazi.
Kazi. Kama
Asiwe na doa.
Asiwe na doa.
Umfanye mpaka asiwe na doa. Yaani pamoja na madoa mengi kabisa.
Asiwe na doa.
Hata katika maisha, hata
Umfanye asiwe na doa.
Asiwe na doa.
katika maisha, mkulima ndiye huandaa shamba.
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 Shamba lijiandae.
Shamba lijiandai.
Analiondoa magugu. Anaondoa magugu.
Halijiandai.
Alijiandae shamba.
Halijiandai.
Alijipalili.
Hadi
Halijipalilii.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo tukimkuta mwanaume analalamika kuhusu mke wake, ni sawa sawa na mkulima analalamika kuhusu
yeye ndiye ako na shida.
Ndio shamba lake.
shamba. Kwamba shamba gani bwana, magugu matupu. Sasa wewe mkulima vipi? Si ukalime tu uondoe magugu.
Ukalime uliandae.
Kama unataka kama
Uliandae.
Ah, too much.
unataka bibi yako akuwe mrembo, unamrembeshe, mfanyie kazi.
Mrembeshe. Muongeleshe mambo matamu.
Sababu tunataka kuona wale ambao ni warembo huko, lakini haufanyii shamba lako kazi.
Lako. Unataka shamba la mwingine.
Na haya wimbo wa Suleiman nimesema haya. Unaniona mimi nimekuwa mweusi, maana nimekuwa nikilima shamba la
Yeah, mweusi mweusi.
Shamba la wengine.
mwingine, nimeachilia langu.
Yeah.
Langu mwenyewe.
Langu lina magugu na shida. Na hiyo ndio unaona wanaume wanawacha ndoa zao wanaenda kwa wengine.
Halizai mabaya. Ngine.
Wanasahau ile ilikuwa ni shamba, alitakiwa alipalilie pia.
Ni shamba ulifanyia kazi, unatafuta borea unaleta, unalilebesha.
Alipalilie. Unalirembesha. Unalizingira.
Yaani maana yake ni kwamba kuweka mbolea kwamba lilikuwa halizai.
Halizai.
Yaani halina mvuto,
Halizai.
Yeah.
yaani halileti matokeo yale unayoyataka.
Yeah.
Kwa hiyo unachotakiwa sio kung'oa ukatupa, ni kuweka mbolea ili lizae.
Mbolea.
Ilizae.
Na ninampenda ndugu yangu, ingawa na mimi nafuata nyao zake. Ana ushuhuda mzuri sana alipooa mke wake.
Mke wangu.
Anasema mambo ya kumsomesha, pengine angelitoa lile borea ambao ameweka kwa mke wake.
Sasa angalia hapa, nimekutana na mke wangu miaka 25 imepita.
Yeah.
Nikamuuliza, katika maishani mwako ulikuwa unafikiria ungetaka kuwa nini? Ananiambia yeye alikuwa anataka kufika mpaka chuo kikuu awe daktari. Nikamwambia kama mimi ndio nitakuwa mume wako, hesabu hiyo ndoto kufikia.
No.
Alikuwa na cheti tu kidogo cha diploma, alikuwa mwalimu wa sekondari. Miaka 25 sasa amefanya cheti cha degree, amefanya masters na sasa anaelekea kufanya doctorate.
Okay.
Hii najiandalia mimi mwenyewe mke ambaye ananifurahisha.
Shamba lako. Yeah.
Si wachi yeye nikaenda kutafuta walio na degree. Napandisha hii juu.
Yeah.
Ninajipresentia daktari. Au anamuita Dr. Kamau. Namuita kile hajafanyika kama kimefanyika.
Yeah. Kama come on.
Na anajisikia. Anajisikia kabisa. Sasa ni bolea na wewe, bolea tu.
Ni bolea tu, na wewe unaendelea kuweka bolea.
Na ni mimi mwenyewe ndio nafaidi sana. Sababu mimi ndio nafaidi.
Irudia tena hiyo.
Mimi ndio nafaidi.
Wewe ndio unafaidi sana.
Ndio maana sababu mwenye shamba ndiye ufaidi kwa matokeo.
Mazao.
Yeah.
Kwa hivyo hii mshahara itaenda juu, inanifaidi ndugu.
Shamba halifaidi kitu chochote.
Urembo wake unafaidi.
Unanifaidi.
Yeah. Wanaume hata hawana furaha ya kwenda nyumbani mapema, maana kila wanachokiona hakifurahishi.
Yeah. Hakifurahishi.
Yeah.
Ile wanafurahishwa na hivyo vya huko.
Wanakaa tu mitaani mitaani huko huko, lakini wewe mwenyewe ndiye hufanyi kazi yako. Kama shamba lako halikufurahishi kwa sababu umeliachilia, haulifanyi kazi, yeah, haupalilii vile inavyopaswa kuwa.
Mhm. Yeah.
Na haya mashamba mengine ambayo inafanya wanaume wakimbie ni mashamba ambayo imejiandaa yenyewe. Kwa hivyo ni fake. Ni fake.
Hebu rudia tena kwanza. Hebu rudia tena.
Haya mashamba ambayo inakuvutia sio ya kweli, sababu sio G.
Sio OG, sio OG.
Imejitanga tu ikuvutie tu. Na ikuvutia ukiingia
Hiyo ni feki.
Imeji kama flag.
ukifika ni utajua kweli hilo shamba siko tayari. Kwa hivyo jiandalie ambalo uko nalo vile unakavyolitaka, unataka lizae nini. Hili lingine linakuvutia tu likuweke tu box. Likumaliza likuishe kabisa.
Ai.
Yeah. Kwa hivyo wanaume, jiandalie shamba lako. Jiandalie, wacha kuvutiwa na shamba lingine.
Ya shamba lako.
Jiandalie shamba lako, lizae maono unayotaka, makusudi ulio nayo na mawazo ambayo unataka.
Mm.
Na hao mawazo yote ni ya Mungu.
Kwa hiyo mimi ukisema hivyo na napata picha hii kwa sababu kuna kitu hapa pia najaribu kukiangalia.
Ndugu yangu.
Yaani tumezungumza mwanaume kama ndio hutoa mbegu.
Aha.
Na mwanamke ndio kama shamba ambalo linapokea mbegu na kutoa mazao.
Aha. Mhm.
Lakini napata picha, kuna wakati mbegu zaweza kutolewa ila mazao yakapata shida sana kutokea kwenye shamba.
Mhm.
Kwa maana kuna watu anaweza akakaa na mke wake na akashirikisha maono, ila yale maono yasipenye kwenye moyo.
Mhm. Mhm.
Yaani kwa maana akakutana na upinzani ambao kwamba hiyo bana, hiyo haiwezekani, hiyo yani hii inakaaje?
Mhm.
Pengine shida ilikuwa pale mwanzo.
Yeah.
Ninapotoa ushauri katika ndoa, mimi husema ya kwamba Mungu mwenyewe alipo katika Mwanzo wa pili,
Ndio. Sura pili.
sura ya pili,
Yeah.
nitampatia msaidizi anayemfaa,
Fana.
Bana analingana na yeye.
anayemfaa. So na pale mimi huwa natumia katika niko na bunch of keys,
Funguo.
Okay.
funguo nyingi mahali pamoja, na mimi husema hizi funguo zote ziko sawa, lakini nikiwa na kufuli si zote
Okay. Okay.
Zinaweza kufunguliwa na hiyo kufungua.
zinaweza fungua, zote ziko sawa.
Lakini sio inayoweza kufungua, kila moja itafungua kufuli.
Yeah, kila moja iko na kufuli yake. Kwa hivyo unaweza kuwa una wanawake warembo ni wengi, wanampenda Mungu, ni waombaji, ni waimbaji, lakini sio wote wanaokufaa.
Yeah.
Lazima ujue, kwa sababu hapo ndio shida sasa. Utakuja kuona unatoa mbegu, lakini sasa pale ina reject, ina reject. Unataka kutoa mawazo, unapata opposition, maana ulimchukua ambaye si wako.
Hiyo pia
Ulimchukua kwa hivyo pale mwanzo ni muhimu sana. Unawaona ni warembo, wanajipamba vizuri, wanaomba, wanamsifu Mungu, lakini omba Mungu akusaidie, akuongoze, ni nani anaye kufaa.
Nani Samuel, unapozungumza hivyo huyu mtazamaji hapa ashachanganyikiwa
Mm.
Kabisa.
kwa sababu ndio kitu kinachomchallenge sasa hivi, na anaona kana kwamba unavyozungumza hivyo unamweka kwenye kitu fulani kinaitwa the point of no return, kwamba yuko stranded.
anachopitia, yeah. Yeah.
Hiyo anasema yuko stranded katika maana hajui kushoto wala kulia. Sasa huyu mtu tunamwambia nini sasa? Ni nini anaweza kufanya kuchonga funguo upya ili afungue kufuli?
Mhm. Yeah.
Daktari,
Hakuna jambo lililo gumu. Hakuna jambo lililo gumu kwa yule ambaye anaamini.
Jambo lililo gumu, anaamini.
Kwa hivyo haijalishi iko namna gani, ukiwa na ukweli, ukiwa na imani, ukiwa na kujitolea, hakuna mahali ama mlima hauwezi songa. Kwa hivyo hilo shamba lenyewe, angalia hapa katika Luka 13, mtu ako na mti mzabibu kwa miaka 3 haijamzalia.
Yeah. Mitatu. Ndio. Aha.
Anayefanya kazi pale anamwambia, usife moyo,
usikate
Wewe tulia tu.
tulia tu, nitachimbia tu hapa
Hapo
hapa hapo tu.
hapo, hiyo tu, hiyo mti huo niweke mbolea, na baada ya mwaka mmoja itakuzalia mazao.
nitatia mbolea. Hiyo mti huyo usitoe mbolea.
Kwa hivyo wewe mzee, usife moyo, kuna tumaini.
Kuna tumaini, kuna tumaini.
Chimbia. Yaani
Chimbia,
Weka
afanyie kazi.
weka
mbolea.
Weka mbolea.
mbolea, maneno
Ongea maneno.
Ongea maneno.
mazuri.
I love that doctor.
Hilo shamba litaanza kuyeyuka.
Yeah.
Nimemwongea maneno matamu, alimtoa nyoka pangoni.
Yeah.
Wewe ni mke wangu mrembo, nakukubali wewe, hakuna mwingine ila wewe.
Yeah. Wewe
Wewe ndiye mke wa furaha ya roho yangu.
yangu kama
Sasa ukishamaliza utakuuliza, okay, unataka tufanyaje?
wataka tufanyeje?
Fanyaje? Mwambie sasa nafikiria tununue ng'ombe.
Tufanyaje?
Ndio hiyo sasa. Sasa ukishamuandaa hivyo, kunena maneno matamu, umjenge, taanza kuyeyuka yeyuka.
Yeah. Shamba linaanza kukaa sawa.
Kuna tumaini. Kwa hivyo tumesema haya mambo mawili.
Kuna tumaini.
Yule kijana ambaye anafikiria ndoa ni vizuri ampate anayemfaa, lakini wewe uko katika ndoa, kuna tumaini.
Yeah.
Kuna tumaini. Na usife moyo.
Usife moyo, usikate ule mti, usiukate,
Na usianze kuijudge. Usiukate. Usiukate.
Fanyia kazi.
fanyia kazi,
Fanyia kazi, chimbia, chimbia kando kando.
Fanya.
Angalia ni ubora gani yako nao. Kama ni masikio, nimwambie masikio ni matamu. Katika wimbo wa Suleimani anasema gani? Macho yako yapendeza, kinywa chako chatoa asali, matiti yako ni miguu yako ni kama swara. Anza kutafuta mambo mazuri mazuri.
Shingo yako kama minara.
Sasa kwa hivyo Unaanza kuona shamba linaanza kwa nini?
fanyia kazi.
Ugumu unakwisha.
Yeah.
Ugumu unakwisha.
Yeah.
Mpaka unaanza kupanda mbegu. Na nafurahishwa na wajenzi wa barabara ambao wanajenga katika barabara hizi.
Eh.
Ndio.
Mara nyingi wanaleta trakta. Wanatoa hayo mawe kabisa yote, mchanga ile mbaya wanaondoa, wanatengeneza barabara. Hawaondokei hiyo, wanasema hapa lazima
Hapa.
Hapo hapo.
barabara ipite hapa.
Hapa. Udongo mbaya, toa udongo mbaya.
Toa, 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 toa kabisa mzuri.
Weka udongo mzuri.
Alafu
Afu yaweza likawa jiwe kubwa likavunjwa vunjwa vikafaa kutengeneza tena.
vunja vunja, nasikia tu anatoa tu kama moja siku mzima. Pasipo na barabara panakuwa nini? Na barabara. Kwa hivyo hilo shamba liandae. Liandae.
Brothers.
Yote yanawezekana kwake aaminie.
Yanawezekana.
Hii ni saa ya neema. Hii ni saa ya neema kabisa.
Yeah.
Tumekuwa na wageni wetu kama yule ambaye amekuja sasa amewasha TV yetu au ametukamata kwenye line YouTube, Facebook kwa wakati huu, ni kwamba tunaendelea tuna program zetu zile zile za malezi katika siku za JUMATANO na IJUMAA, na tunazungumza tu mubashara hapa, tuko mubashara moja kwa moja kutoka studio za Top Television. Lakini tumekuwa tunasema kwamba tuna semina. Leo semina inaanza. Leo semina inaanza hapa Grace Club kuanzia saa 11. Wewe nafikiri umeisikia timu yenyewe. Sasa imagine hii ndio timu. Bana, mimi sijui nini kitatokea. Mimi sijui nini kitatokea. Hapo ulipo usipange kukosa hii semina. Tunaanza saa 10.
Yeah.
Saa 10 mpaka saa 11 kisha umeshafika. Dr. Kamau, Michael na Samuel, Mtume Samuel.
Na Samuel, Mtume Samuel.
Yeah.
Yani ni shida, ni shida.
Apata tosha.
Uhai.
Mimi sijui, yani namgemsikia huyo Michael huyo ndio hai.
Uhai tu.
Yani Michael tulikuwa tunamsikiliza na Apostle na Kristo Oscar jana.
Shaka. Yeah.
It was amazing.
Ni shida.
Yani mimi sijui bwana, I don't know what will happen. Lakini wewe ulioko mbali mkoani huko, usipange kukosa kuwa mubashara. Tutakuwa mubashara kabisa kuanzia muda ule chap, moja kwa moja neno litakapoanza. Tutakuwa tuna Top Television inarusha live, YouTube itakuwa live, Facebook itakuwa live. Lakini itakuwa njema kama upo karibu ukafika physically. Ni njema sana, ni njema sana. Mungu amewabariki. Hatuko shughuli ya muda ya saa ya neema iko imetutupa sana mkono, muda sio rafiki. Nichukue dakika hii moja moja, kila mmoja azungumze akikuongelea kuhusu swala zima la semina ya leo. Karibu Dr. Kamau.
Asante sana. Hii semina tuliko nayo sasa ni ya kuhakikisha kwa uhai umebubujika ndani yako.
Yeah.
Yeah.
Usiye na tumaini ukujue kwamba tumaini liko ndani yako.
Yeah.
Usiye na ufahamu ujue ufahamu utachipuka ndani yako.
Yeah.
Uwezo na mamlaka na utawala imo ndani yako.
Yeah. Yes. Yes.
Amen.
Popote utakapo, chochote uwazasho, chochote unachotaka, chochote ambacho unafikiria kitaanza kuchipuka na kitatimilika maishani mwako.
Yeah.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Wow.
Mapenzi ya Mungu ataielewa.
Amen.
Na katika kitabu cha Hosea nasema watu wangu, Mungu anayezungumza, watu wangu wanapotea kwa kukosa ufahamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo katika hii seminari Mungu atatuletea ufahamu,
Ufahamu.
Yeah.
na ufahamu utakutia nguvu, utakuwezesha kwenda mbele na utafahamu mapenzi ya Mungu na uweze kuyatekeleza.
Yeah. Amina.
Hii nchi yetu ni nchi ya ajabu, na katika hii semina najua italeta mabadiliko katika nchi nzima.
Yeah. Amen, amen.
Mungu abariki.
Na ufahamu mkuu sana ambao unatakiwa kujua ni kwamba wewe ni mapenzi ya Mungu.
Yeah. Yes.
Wewe ni
Ah, that is
Wewe ni mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Amen.
Yeah.
Wewe mwenyewe ni mapenzi.
Penzi ya Mungu
Mungu anapendezwa na
Yeah, Mungu.
na wewe.
wewe.
Yeah.
Jipende.
That's wonderful.
Na Mungu anakupenda.
Kristo Oscar.
Amen.
Yeah, mimi niseme tu kwamba mwenye macho ambii tazama.
Yeah.
Tazama, na masikio hasikii.
Yaani umeona, na mwenye masikio ambii sikia,
Mm.
Amesikia.
Yeah.
umesikia. Kwa hiyo natarajia kukuona pale Stakishari kuanzia saa 10 sharp tunaanza pale.
Yeah. Yeah.
Karibu upokee maneno ya uzima. Ni uzima kamili katika Kristo.
Yeah. Yeah, ni washukuru wote mliotusikiliza, lakini ni washukuru hata wale ambao wametusikiliza moja kwa moja kupitia Top Radio. Top Radio, Mungu amebariki sana kule Dodoma. Top Radio sasa hivi inasikika mbali Dodoma, Tanga, wapi huko. Nimesikia watu wanatuma message kutoka Sengerema, wapi. Mungu amebariki kusikiliza kipindi hichi bora kabisa cha Saa ya Neema. Tukutane wakati mwingine ambapo tutakuwa mubashara tukizungumza haya maneno, lakini pia tutakuwa mubashara leo kama nilivyosema, nilivyotangulia kusema leo katika hii semina hii tutakuwa mubashara kupitia Top Television. Mungu amekubariki sana, tukutane wakati mwingine.
Amen.
Amen.